Huyu tumekuwa na yeye for 5 good years.
We are complicating this thing for nothing. Let's do this test.
Well, what we'll do, we want the test done. Fine. I want you to bring me the urine. I want to do the pregnancy test. This is the kit, and I'll do the pregnancy test. I want to do it here. You, the gentleman, you have also to be here as a witness to confirm.
My people, we are shooting this at night. Actually, it's raining heavily. Raining, raining, and it's already at night. But hii kazi itakuwa na mvua, kusiwe na mvua, lazima ifanyike. Mimba iko ama haiko, kabla tuingie hospitalini.
Unakuja kuuliza maswali kwa gate ya hosi.
Of course.
Utashinda ukiuliza maswali mara ngapi?
Hata iwe sanga, Pastor Matthew, do you see kama hii mimba iko ama haiko?
I've told you there's no pregnancy here. This is just tricks.
Mimba iko, Matthew.
Na mbona anasema hivyo na uliniambia?
Mimba niko nayo.
Si uliniambia mtoto kama huyu anaweza danganya mami?
Mimi niko na mimba. Na ni ya Matthew.
Mimba suddenly sasa ndiye amegundua iko na mimba.
Wacha tunaingia huku.
Sasa ndiye amegundua iko na mimba sasa hii.
Nimekuambia tunaingia huku. Wacha
Is this the moment she has
Si ati
nipate ako na mimba.
found out she has
nimegundua saa hii.
Nimekuambia. Si nilikukanisha? Si nilisema?
Nilikuwa najua.
Si nilisema?
Hizi mambo za mimba hapa zinatokana kwa vile just because
Mimi sitaki kujua, nilikataa kutoka kitambo.
Nilikuwa nataka kama hii love itaendelea ikuje ikuwe surprise.
Kuwa wewe na Kate. Wacha nipate ni ukweli.
Lakini sasa ushaniruka, nifanye nini? Si niseme ukweli saa hii.
Sasa uko umenificha.
Nilikuwa nataka ikuwe surprise.
Yep. Huyu mtoto wako hasemi ukweli.
Nimekwambia tunaingia hapa sasa, tutajua ukweli. Si wewe uko hapa na huyu si yako hapa. Mimi nimetaka kujua ukweli.
Tunaenda kufanya nini? Tunaenda kufanya test.
Hey, hey, guys, guys, guys.
Tunaenda, lakini nikipata, nikipata,
What are we wasting?
Guys, we are here for a test.
nikipata,
Kujeni, kujeni.
Don't threaten me. Mimi usinitishie.
nimekwambia utajua.
Kujeni, kujeni, kujeni. We are here for a test.
Usinitishe mimi.
Nimekwambia utajua, utajua ujui,
We are here for a test. Kuja.
Sasa mnakuja
utajua mimi ni nani.
Yeah?
kugombania kwa gate ya hosi, si
Don't threaten me.
Nimekwambia utajua, sitaki
muingie ndani.
Ingieni ndani.
kujua.
Ingieni ndani. We are here for a test. We are here for a test. Oh, daktari is occupied. Daktari is occupied. You can have a seat, Pastor Matthew.
Na Kate nilikukalisha na nikakwambia, lakini hukusikia. Hebu jiangalie wewe na huyu mzee sasa, ukiwa na mimba yake utaanza wapi sasa? Alikukataa, ona sasa. Hmm? Muangalie na venye mjeuri ni mzee, lakini ni mjeuri sana.
Ndio
Unasikia venye anaongea?
hiyo ijaribu.
Na wewe mzee, nipate tu mtoto wangu ako na mimba, utajua juu. Mimi nimekuambia na sitaki kujua, nataka tu nisikie ako na mimba. Tena ni mtoto wa shule, wewe ulimtoa shule.
Utafanya nini?
Hai, si nitakuonyesha. Mimi si wale wanachezeangwa, nitakuonyesha, utajua juu. Nipate ako na mimba. Mzee ni mkubwa na hana adabu.
Unajua mama, kitu moja hujui. Eh? Kuna kitu moja hujui.
Gani? Gani hiyo sijui? Ni gani hiyo sijui?
Unajua kuna picha moja inazunguka zunguka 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 hapa.
Picha gani? Picha gani? Mtoto wangu afanyangi vibaya. Picha gani unashinda ukiniambia? Wewe ndio ulikuwa na yeye na sitaki kujua.
Alright.
Mimi nimekuambia tu kitu moja.
Mimi nimejaribu sana kumkinga.
Nikipata huyu mtoto ako na mimba, omba Mungu sana nipate ana mimba.
Usinitishe mimi.
Lakini nimekuambia tutaonana.
Acheni kubishana.
Nimekuambia tutaonana.
Mjakuja hapa kubishana.
Mimi ndio mwisho wao wote.
Nimejaribu sana kumprotect huyu Kate.
Hivyo umefanya.
Eh?
Hivyo umefanya.
Nimejaribu sana kumprotect.
Nimekuuliza hivyo umefanya serious.
Kuna picha, kuna picha,
Serious hivyo umefanya. Mzee kama wewe.
kuna picha ambayo itakusimamisha roho wewe.
Picha gani?
Eh?
Gani? Gani mimi itanisimamisha?
Matthew, ni picha gani tena?
I'm protecting you. Alafu
Mimi sitaki kujua. Nimekwambia msemo ukweli ni hapa.
Ni picha gani unaongelelea?
Nipate tu mimba ako nayo.
mwambie mamako aache kunitisha tisha mimi.
Hai, mimi sikutishi na kuambia ukweli.
Sisi tunataka tu kujua ukweli.
Nakwambia ukweli kabisa.
Sisi tunataka kujua kama mimba iko.
Nakwambia ukweli. Si ulimkataa?
Sasa hiyo unani doubt.
Wacha nipate ako na mimba.
I've tried to protect you.
Na nini?
Eh?
Serious na nini?
Hebu ombea mamako arudi chini.
Na nini?
Umeni protect ndio, lakini mbona sasa unani doubt?
Na nini?
Sasa huwezi niamini.
Na nini?
Huwezi niamini mpaka una take a step
Hata hii ni kitu iko na aibu.
Sitapigiwa pigiwa kelele na people.
kukuja kuleta hosi.
Ai, wewe. Wewe umefanya nini? Hata hii ni story, hata ukiambia mtu anashangaa.
Wewe tulia, test ifanywe. Kama mimba iko utashangaa sana hiyo mimba ni ya nani wewe.
Ai. Mimba ni yako.
Obvious ni yako, ni ya nani mwingine?
Mimi ninajua mimba ni yako. Na hakuna mtu anaweza nitoa hapo. Juu wewe ndio ulitoa huyu mtoto shule na wewe ndio unakaanga na yeye.
That's what you think. That is what you think.
Ni sawa.
Mimba ni yako na hivyo ndio najua.
Oh.
Huyu mtoto ni mjinga akisema mimba ni yako? Ni mjinga? Ajielewi ama ushakuwa mjinga we na wewe?
Wewe umekuwa ukiishi na huyu mtoto?
Ai, kwa nini si mimi ndio nilimzaa namjua?
Umekuwa ukiishi na huyu mtoto?
Namjua vizuri sana. Ai, we ni nini wewe?
Ah, chini kubishania hapa mbele yangu na kichwa.
Ai, hapana, lazima tuongee.
Naumwa na kichwa mam, tulia.
Lazima niongee. Juu nikiangalia hii kitu nasikia hapana. Mzee kama huyu na wewe serious mimba.
Hiyo haijalishi.
Ya saa ngapi?
Nataka tu kujua ukweli. Si ni ukweli amekuja kujua.
Na tayari amekukataa. Alafu
Atalea. Mtoto atalea.
nashangaa sana. Nashangaa.
Mtoto atalea.
Nashangaa. Hivyo tu alikukataa harusi usifanye. Hivyo tu ndio atakataa mtoto.
Mtoto.
Eh, utamfanya nini?
Eh. Mtoto akatae kulea.
Eh, haya, si ungoje uone.
Ha, labda ikuwe si wangu. Mimi sio Masi.
Yai, Kate.
Eh, mimi si Masi Matthew.
Wewe huoni huyu mzee ashazoea?
Ah, shazoea nini?
Eh?
Nini?
Kupea watoto mimba na anawachanisha.
Sawa. Wao ni wao wanapewango mimba.
Hmm?
Mimi ni mwingine different.
Hebu ona. Au ungesoma na huyo ukimbie mapema? Eh? Au ungeona na masiwa ukimbie mapema? Sasa ndio huyu. Nasikia venye anaongea. Mara kuna picha, mara sijui nini, mara sijui nini.
Hata tutaona ukweli.
Sasa ameanza kujificha na picha ndio akuea yuko. Hmm? Ai.
Hakuna picha ziko na hakuna picha ziko.
Wacha ipimwe. Mimi nataka tu kujua ukweli.
Kitu ulijua uko na mimba lini?
Ninajua sasa iko na miezi 3 hiyo ball. Hii ball niko nayo iko na miezi 3. Na ikiwa na mwezi sikutaka kumwambia, ni ndio nilipima.
Does that make sense?
Nilitaka igrow ikam ifike miezi 6 nikuje nikusurprise.
Does that make sense? Does that make sense? Hiyo kitu unasema.
Ina make sense juu ni sisi tulikuwa tunapendana.
Wewe unaongea juu ya hii kitu because of Regina.
Regina anaingilia wapi? Mimi na yeye tunaingilia Sasa Regina amekuingia akili, sasa tutaona.
Kai Mungu saidie tu.
Tutaona.
Mimba. Serious mimba.
When did you ulijua ako na mimba lini, mama? Ulijua ako na mimba lini?
Mimi hata nilijua jana.
Jana. Ulijulia wapi?
Mimi sikuwa najua. Yeye mwenyewe tu ndiye aliniambia.
Hata mama mwenyewe hakuwa naamini. Hakuwa naamini, alitaka nikuje ni ati pia yeye anataka kuamini kama niko na mimba. Hawa watu tunaishi na watu waniamini. Hadi wewe mama mwenyewe ni wakosa kuniamini.
Kukuaminiaje?
Sasa umenileta hapa hosi, nilikwambia mbona hukuniamini?
Ah ah. Mimi nimekuleta nijue kweli. Juu huyu mzee huyu.
Na sasa mimi sijatosha kukuambia ukweli.
Wewe, be careful.
Mimi sijatosha.
Be careful.
Wewe. Wewe usifanye niamke. Wewe Kate.
Mama, hapana.
Mama, usilete drama hosi.
Kate.
Acha.
Kate, hapana,
Usilete drama hospitali.
Hapana,
hapana. Kate, hebu ona huyu mzee venye amekufanyia.
Usilete drama hospitali.
Mam, tuko hosi.
Alifanya usisome, serious.
Mam, tuko hosi. Pia sawa basi.
Akafanya sasa ona, amekukataa. Hapana, huyu mzee hapana.
Hapana, hapana.
Ah ah.
Hapana.
Niache tu kwanza, niache tu, niache kidogo kwanza.
Ileta.
Ah ah.
Mam, mam,
Ah ah.
Mam, mimi
mam.
Ah.
sitaki kuletea aibu ndogo ndogo hapa hosi, seriously.
Tusilete drama hosi.
Kate, wewe unafikiria maisha yako?
Hii ni heshima ndogo unakuja hapa kuleta. Ndio nafikiria, lakini si wacha daktari aseme ukweli.
Unafikiria maisha yako, Kate?
Wacha results zitoe ukweli.
Unaona umeharibiwa maisha serious.
Sawa, mimi naamini na mimi nakubali. Ndio nimekubali. Lakini kaa chini tuone results. Si unataka kuniamini mama? Umekataa kuniamini nilikuwa kwa nyumba. Sasa tena hapo uniamini. Ndio utaamini results.
Alafu huyo mzee bado anaongea vibaya. Yeye ananijua vizuri.
Sasa pia yeye anataka kuona results aone kama ni ukweli.
Nakuuliza, yeye ananijua vizuri?
Mam, kaa chini kwanza kabla hajakujua vizuri.
Eh?
Tulikuwa tumeshajua ukweli. Kaa tu chini.
Kate, si uniachilie kwanza ndili na huyu mzee. Juu sasa anawezaje ongea vibaya kukuhusu? Anawezaje kuongea? Alikukataa, unaishi ukilia. Alafu sasa unanishika. Unanishika kwa nini?
Hapana mama, hapana mama.
Hai.
Kaa tu chini tungoje daktari.
Daktari hayuko occupied.
Hapana.
Sijui mnabishania nini. Na hii kitu tumekuja hapa kupima hii mimba.
Si ni venye anaongea hivyo anaongeaje? Hata kama wewe unaweza sikiaje mtu akiongelelea mtoto wako vibaya hivyo?
We are here to test. Keti chini, keti chini. Okay.
Ya.
Hello daktari.
Ai.
Come in, come in.
How are you?
Fine, very well.
I'm so good and perfect.
Thank you.
Okay, sorry, labda tumeleta kelele huko hospitali.
Sorry for that. Yes.
But is we have a problem here. But it has been long before to learn.
Yeah, sure. Yeah. What's happening?
Sorry, sorry, we are shooting. But we have a small problem here. We have come here for just a mere pregnancy test.
Sure.
I don't know how you can help. I'm not mwenye najishuku niko na mimba.
Sure.
Kuna yule mwenye anajishuku ako na mimba.
Yes.
And we have two parties. One is a parent and the other person is the alleged owner of this pregnancy.
Yes. Sure.
So I don't know how utatusaidia kivipi.
They can come in. I think the only thing we need to do before we do anything, we have to confirm whether the pregnancy But it is, well, how many weeks?
Yeah.
You know, we have to know how old is the pregnancy.
Yeah.
And if it's showing, of course, but if not showing, we have to do the test at least to know whether it's positive or not.
Yeah.
But before that, we cannot, because the allegations, probably they're false allegations, or but it's better they come in, yeah, or the patient comes in, or whoever is to come in, and of course we test and we confirm.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay, let me get in with the patient.
Or bring them in. Sure.
I just naomba tu nitumie ofisi yako kidogo tu kwa sababu sitaki to interrupt hao wagonjwa wengine huko nje.
No, no problem. There's no problem. No, carry on, carry on.
Okay.
Mbona unaniharibia mtoto na unasema wewe ni pastor, pastor, pastor.
Nawaombeni tu tutulieni.
Pastor mgani?
Naomba tu tutulie.
Mimi kama pastor watakaa hivi kanisani sitawahi enda.
Nawaomba tu mtulie. Tuingie ndani tuongee.
Hai, kutulia.
Kate, tuingieni ndani. Pastor Magi.
Sisikii hata kutulia.
Ah, nawaomba tu tuingieni ndani tuongee. Tuingieni ndani tuongee. Tuingieni ndani tuongee, Pastor Magi. Let's get in and talk. We are here just for a talk. We are here for a talk.
Fine, how are you? Very well, very well. Yeah, have a seat. Fine, fine. What's happening? Yeah, let them sit. Can you get them somewhere to sit?
Yeah.
Good afternoon.
Good afternoon, Daktari.
Yes. What's the problem? No, you talked of a patient. What's happening?
Yeah, si shida kubwa. Ni mimba tu, tunataka kujua kama mimba iko.
Mm.
Mzee amerequest tukuje hapa tujue kama ni ukweli vile mgonjwa wetu anaitwa Catherine.
Mm. Mm-hmm.
Samahani, sikuwa nimekuambia.
Mm.
Huyu naye ni mama yake Catherine, huyu naye anaitwa Pastor Matthew.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tumekuja hapa kwa jambo moja tu, tunataka kujua kama ni ukweli Catherine ako na mimba.
Mm. Mm.
Yeah.
Catherine, good afternoon. What's happening? Huh? What is happening?
Hii ni
Have you missed your period? So what's happening?
hapana.
Mm. And how do you say, okay, fine, how do you prove or how do you want to talk about this issue of pregnancy?
Si accidentally.
And it's not accidental. It's something that,
Ni kitu nilikuwa nimepanga.
kwa hivyo, it's
Na tulikuwa na Matthew na tulikuwa tumekubaliana, huyu ndio bwana yangu.
huyu ndio Matthew.
Yeah. Tulikuwa tumekubaliana.
Mm.
Lakini sasa hii ball nilikuwa nataka ikuwe surprise kwake.
Mm.
Juu si kumwambia, nilipima ikiwa na 1 month.
Mm.
Sasa iko 3 months. Sasa ni kama ni miezi 6 ndio nimsurprise.
Mm. Mm.
Nimwambie niko na ball.
Mm. Mm.
Nilidhani itafika huko lakini sasa hii anaanza kuniruka.
Matthew, I understand you're Pastor Matthew. This is your fiancée.
Yes.
Or you've engaged somewhere. Are you going to marry or something like that?
We had an arrangement.
Arrangement to marry. Yes.
We had an arrangement, but as you know, with things, our relationship has run into a rock, and suddenly, because of that turn of events, there is now this claim of pregnancy.
Yes.
And I'm a responsible person. I'll take responsibility for whatever the situation is.
Responsibilities za mama ama za mtoto. Ni gani utatake?
I'm talking to Daktari. I'll take responsibility for whatever the situation is. However, I am of the opinion, my humble opinion, is that this claim of pregnancy is just because of the turn of events. There's now another lady in the picture, and she is very bitter about it. So I'm thinking, I could be wrong, could be wrong. I am thinking that she's claiming to be pregnant just because of the other lady who is now in the picture.
Hakuna kitu kaa hiyo.
So this lady is also your girlfriend?
Ngoja test iseme ukweli.
Those are my personal matters, with due respect, Daktari.
Okay, fine. Sorry for that. Yeah, sorry.
Yeah, with due respect. Those are my personal matters. So the question is, I have some doubts that this pregnancy is there. If it is there, Of course, I'll take responsibility. I'm a responsible person.
So according to you, it's alleged.
Yeah, you see, she's claiming she's been pregnant 3 months.
I think the only thing that will make us go about this, pregnancy normally is not something that we can say no confirmation can be done. We'll test and know.
I would appreciate that.
Yeah, if it is something that is being alleged, the test will tell us.
That is why I'm here.
And if actually it's a confirmed case, we'll also get it from the test.
That is why I'm here.
Mama, umeelewa?
And now, mama, chenye nasema,
Unasikia?
Kama unasikia kizungu?
Sisikii yote.
Okay, chenye nasema ni hivi. Hii mambo ya mimba hakuna ile kitu tunasema ugumu wa kujua. Tutajua, tutaangalia kwa lab, tutaangalia ni mkojo tu, tutaangalia na tujue huyu ako na mimba or ana mimba. Na kama ako na mimba, mama atajua. I understand your father.
Daktari, Hope unaelewa symptoms za ukiwa na mimba venye mtu Ukipatiwa stress na mtu saa hii, saa hii anasema ati nilimwambia ni breaking news kwake.
The other name, yeah, sure. I know, I know, I know.
Saa hii naumwa na kichwa vibaya sana.
She's not been forthcoming. She has not been honest.
But let me ask you something. The thing is very simple.
Since when?
Now the thing is very simple here. Here, you people, both of you, I think you are in depression. You and the girl. And in fact, all of you. Let me bring the lady also in, the mother. Because now you see, you are torturing the mother, the two of you.
I have said that if she's pregnant, I'm a responsible person. I will take responsibility.
She asked something, okay, fine. What is the rest? What of the respect? Is it only for the child or for her also? Because if it is for her, that would mean that you will marry her. That would mean that, well, I have now responsibility for the mother and the child. And when such thing, you know, such cases, I've never had anybody being depressed. But if somebody says that, well, anyway, I don't want to get into that. I want to prove about the test first before I talk about that. After that is when now I may talk to you. But now, can we test first?
That is why I'm here.
Fine. So we need to test first and we confirm. My friend, you brought a patient in. I'm calling a patient because I know she's come in a doctor's office. But she's not a patient anyway. It's something that we'll have to, this one is a test to be done. You see, it's like, well, I want to know whether my HB is where my pressure, what, my weight, I can go in, I want to know about my weight, what. But this one now, the gentleman here is also saying that it's like somebody just stepping on the weighing machine to know about his weight because there is no depression involved. That's what he has said. He's saying that, well, nothing is of amiss here. So we'll test, and of course after that, madam, you should not be worried. The mother should not be worried. The person that now will talk the truth about the whole thing, you know that, well, you are not the recipient. The recipient is this guy. Yeye ndiye ana receive. Wewe unapeana, unajua hivyo? So mwenye amepata ndio ako na shida. Unajua wewe ushapeana, you can walk and go.
I said I'm a responsible person.
Hivyo ndio nataka kufanya.
I said I'm a responsible person.
Sasa ndio anakaa ni kama anataka
So what we'll do, madam, I'll have to get the specimen and I need urine.
Sasa niulize, tutapima tu mkojo ionekane niko na mimba ama pia maybe juu pia hii kichwa nashindwa inaniumia nini?
No, no, no. We have the symptoms of pregnancy. And of course, you know, the very first symptoms are normally like...
Na mimi ilikuwa inaniuma hapo before.
No, no, we have to talk about these things. The first symptoms of pregnancy, normally there is a mild headache, the vomiting, and of course some tiredness. But now, kuumwa na kichwa more than that could be because of depression. Because the way I'm seeing you people here, one is saying, I'm ready. Another one is saying that I don't think whether he's ready. You see that? So whoever is saying that I'm not seeing whether he's ready, anaumwa na kichwa because ajui whether you are talking of the truth, the gentleman.
Sir, daktari.
But I'll come into that later. Let's do first the test. After the test has been done, is when now I'll talk about this.
Tuongeange baadaye.
I cannot talk about anything before the test is done. I'm seeing you here as Patrick.
As the mother and as Yeah, Pastor, okay, Pastor Matthew, the mother, and Catherine.
He is Pastor Matthew.
Here, nothing is on your face. This one is pregnant, this one pregnant. You see that? So let's take, because Catherine is the one that we need to find out whether she's pregnant or not. Catherine, I need to send you, get me the specimen, get me urine. I do the test. Once I've done the test, is when now we come back. Mommy, there should be no worry. Nothing has been proved here and there is no confirmation that has been. We are still doing what we are calling a testing. We have not tested. You see that? In other words, we are alleging. But you know, the lady, she's saying that we can't say that we are alleging because the feeling that she has, they are like somebody who is pregnant.
She has already confirmed she is pregnant. I think maybe she's tested.
Yeah.
I don't know.
Fine. And now the mother also will let us know whether they're comfortable in their what. That's okay. Pastor Matthew is saying that, well, him is comfortable.
It's just that this thing I've been told about it suddenly.
Because Everything about the bills, payment, what, everything, Pastor is saying that, well, he will undertake everything because he's responsible. That's what you have said.
She's been 3 months pregnant. I'm hearing about it now. You see? So, let us just find out.
Okay, fine. Okay, Matthew, the question is one. This pregnancy to you is a breaking news.
That's why I'm here.
Si breaking news juu already tulikuwa tushapanga kupata mtoto.
But you did not tell me you're pregnant.
Nilikuwa nataka ikuwe surprise.
No, Matthew may be right because you see, it could be a breaking news. So let's test first. Then Matthew will tell us this thing is 3 months of age. Me, I only met you the other day. So this issue of 3 months, I don't know those other months, of which me being a doctor, I'll also
Other day, doctor, na mimi huyu tumekuwa naye for 5 good years.
We are complicating this thing for nothing. Let's do this test.
Well, what we'll do, we want a test done. Fine. I want you to bring me the urine. I want to do the pregnancy test. This is the kit, and I'll do the pregnancy test. I want to do it here. You, the gentleman, you have also to be here as a witness to confirm. Once it is done, then is when we can accuse, we can accuse, we can accuse. But before that, we cannot accuse anybody here. And we are not accusing pregnancy. Nowadays, I'm wondering people, even HIV people don't talk of I'm accusing because this I don't know why you people, you're shedding tears about these things. It's only 9 months, and of course, anyway, I don't want to talk about that. Fine. So get me a specimen. Go to the lab room, bring me the specimen. You'll get a technician there. I want to do it here so that not that a lab technician did it in compromising. See that? I want it done, me doing it, so that you will see it, everybody seeing it. Because there, Matthew will say that, well,
Sasa sijui tunaongelelea nini?
yeah, get the nini, let it be done. Once it is done, fine. And I don't want it to be done out of here.
That's appreciated, Daktari.
Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about her youth. Drinks more lately and got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But her shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read those through old pictures.
Pastor Matthew, I hope you are ready for this.
I think I'm the one who asked for this test. Didn't I?
You did, but you seem to be so tensed. I don't know why.
It's because I think there's some dishonesty here. It's because I think there's some dishonesty here. But let's not put the horse before the cart.
Mama Kate, unaona huyu msichana ako na mimba?
Let's not put the cart before the horse.
Wewe kama mama unaona kama ako na mimba?
Mimi aliniambia. Sasa mimi hata naomba Mungu isikuwe mimba. Ndio sasa ikikuwa ni mimba hata sijui tutaenda wapi, tutaanza wapi, tutafanya nini. Mimi hata sijui. Mimi naomba Mungu tu ikuwa hakuna mimba. Wacha tuone.
Fine. So you have the specimen?
Yeah.
Give me the specimen.
Mbona mnaonekana watu wameshtuka?
Mimi sishtuki, nataka wa confirm. Si wao ndio wamekuja hapa kusema ati sijui muamini.
Mimi nastuka. Mimi nastuka. Kwanza nastuka sana. Stuka. Nasikia tu haki Mungu tu. Saidie isikuwe ni mimba. Okay? Saidie tu isikuwe ni mimba.
Mama, unashtuka nini? Kama baba yako unashtuka. Baba ya mtoi yako.
Sasa wewe unasema mambo ya baba.
Baba ya mtoto wako.
Huyu usikii venye anaongea wewe.
Eh, yako.
Well, it is positive.
It's positive.
It is positive.
Kate.
Sasa mlikuwa mnataka kuconfirm nini?
Kate. Kwa hiyo hivi tu adhela pio. Tumeisha sasa. Kai.
Sasa mmeisha na nani? Matthew. Hebu ichukue ujishikie na mkono uangalie vizuri.
Daktari, niambie si ukweli kai.
No, it's positive. Yeah, it's positive.
Ai, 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 ai.
Labda inaweza kuwa haoni, mpe ajiangalilie.
Ona, ona Matthew, sasa wewe unanifanya mtoto wangu nini?
Tulia Mama Kate.
Hapana.
Ah, wacha nimunyonge, wacha nimuue.
Mama Kate, tuko hospitali. Mama Kate, tuko hospitali.
Ma.
Mama Kate. Hospitali. Tuko hospitali. Tulia kwanza, tulia kwanza.
Ah!
Tulia kwanza, tuko hospitali.
Leta hiyo nonsense huko.
We are at the hospital. Let's
No, I'll not keep you here.
Mama
I'll not keep you here. The question is, Matthew, the pregnancy,
Kate, sasa utafanya nini? Mimi nilikuwa nafikiria labda ni uongo kai.
this is and it is positive.
Daktari, umeangalia vizuri?
It's positive.
Labda hujaona vizuri.
Well, what's happening? The lines are two.
Kai, kai, kai.
And when there are two lines,
Kate, sasa sisi tunafanya nini sasa?
when it is one line, Mr. Matthew, it is negative. But this one is positive. And in fact, you see, it's positive and it's so much showing. I think, Catherine, you can see this. It's you that we are testing, but you can see it's here, positive. My friend Matthew, it is positive. Mama, don't worry, because now we have two parties here.
Ai, hebu angalia huyu mzee serious Kate.
We have
Na nilikuambia hukusikia, hebu ona na venye anaongea vibaya.
two parties.
Uzuri baba yako, acha aongee vibaya ama akose kuongea, atalea mtoto.
Sasa baba mgani huyu? Mgani sasa huyu?
Hata mimi uliniachanga na ukaniacha kwa baba.
Thank you, Daktari.
Sasa wewe si hata ungetafuta mtu mwingine, hebu angalia venye anaongea.
You've done your work. Thank you.
Amekukataa, amekuharibia shule. Sasa ndio huyu anaongea hivi. Sasa utafanya nini sasa? Hebu ona mimba sasa.
Now, there is one thing here, and we need to talk about this. This is not death. Are we there? Patrick, as a lay, as
Yes, Pastor Matthew.
Pastor Matthew, you talked about this thing, and Catherine said that 5 years you've been together. Not even together as in marriage, but you've been friends or lovers. Is it so?
I don't think I want to be interrogated. Our relationship is something that I'm very clear in my mind about.
Fine, no problem. The reason why I'm asking you about that, you should not say that, well, it is not me. And the mother is also here, and Catherine has said that, well, this is the responsible gentleman. And now the mother should not talk about the age. Now, I'll cancel. What we need to talk about here now is how this marriage will be kept. And how also this church. No, me, when I talk about this thing, you people, what you should be thinking of to be the last thing should be what people call abortion.
Ati?
No, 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 you should not talk about that. In my office, I don't talk about that. No abortion should be thought about. And if it is that, remember it's me who has tested this. I've tested this, nimetest na yule mwenye ataifanya will be responsible because I'll take the proper medical what? Law with him.
I've confirmed, I've tested, it is positive, and somebody goes to abort it, I'll be there and I'll say that I tested, it was positive, and so and so did the abortion. If it's a miscarriage, that's a different thing. But abortion, no.
Who is talking about abortion?
I'm saying that, well, the way I'm seeing you people are tense, especially the mother, talking about, fine, this old man, what, what, and what. The child is yours, and you've accepted the child.
My friend Daktari, pregnancy test is not paternity test.
Yes, sir.
Nyamaza.
Sure. No, you are very right.
Are we clear? Are we clear?
You are right, yeah?
Thank you.
Thank you.
Sasa huyu anaongea nini hata kama sisikii kizungu vizuri?
No. Chenye Matthew anasema the fact that ako na mimba sio ati yeye ndio mwenye mimba.
Mama, so utalia hivi saa ngapi?
Umesikia chenye Matthew anasema?
Hadi lini?
Mama Kate. Mama Kate.
Mama.
And you know there is something here we need to talk about.
Mama Kate, please.
The question would be, you may be talking of Matthew and you find that the owner of this mimba is not even Matthew.
Common sense now. You're talking common sense.
Ni yako. Ni yako, unasema nini?
No. We need to talk because you see,
Kate. Kate.
the only thing I would advise,
Hii mimba sio ya huyu.
Hebu ngoja nisikie huyu daktari naye nikaa anaropoka.
no, I would advise this.
Usianze kunichezea chezea.
After the child has been born, we have what we call DNA. And if Matthew or the lady here, Catherine, you have somebody who was bracketed somewhere apart from you, he also has to undergo the DNA test with the child. You also have to undergo the DNA test with the whoever now the DNA will prove that this is the father, will be the father of the child.
Kweli huyo mtoto ako na baba wangapi?
You've just talked about that there is no paternity what? There is no father forced in pregnancy. You see that? You cannot force a father in pregnancy. Mother can be forced in pregnancy because she's carrying the what? But remember, mother before forced, only surrogacy can be done. But father, you cannot force father that wewe ndio mwenye hii mimba.
Thank you for counseling, Daktari.
Mother, you will say that wewe ndio ulibeba hii mimba. Are we there? You hear people saying that, well, huyo ni mamangu alinibeba miezi 9. I don't know whether you've been hearing this. And people say that it's mother who knows the father of the child. I'm sorry to say that, but I don't want to get into those. So, anyway, I'm not trying to let you go. Unfortunately, mother maybe.
I stated very clearly to you that I am a responsible person.
You are a responsible person,
Na nikakuuliza
Yes.
but not a responsible.
swali Matthew, utakuwa responsible kwa nani? Kwa mama ama kwa mtoto?
What Matthew is saying is right. Matthew is saying that he's a responsible person, but not a responsible person in the childbearing, because he still doesn't know whether the child is his.
Don't put words in my mouth, Daktari. Don't go beyond your boundaries. Don't put words in my mouth.
Yes.
Nimesema mimi ni mtu ambao nachukua jukumu zangu.
Zako, that would mean that sio jukumu la mtoto na mamake. Because what we are here for, no.
Semantics, I think let's not bandy words here, doctor.
What mother would know? In fact, what the lady here, the old lady anataka kujua ni kitu moja. Anataka ajue hivi. Anataka ajue huyu mwenye amepatia mtoto wake mimba, is he responsible for the child? Is the mother.
Mnaelewa lugha gani? Nikisema nitachukua jukumu yangu, what else do you want to hear?
Jukumu yako namna gani? Jukumu namna gani?
Unaichukua jukumu yako namna gani?
Yeah.
Elezea vizuri, wacha kushinda ukitupeleka hivi, unatupelekaje?
Mama anauliza vizuri. The lady anauliza vizuri sana.
Tuambie ukweli.
In fact, the lady anauliza vizuri sana. Jukumu, yeah, how will you
Na
Unashindia
take your responsibility?
ujue mimi sahii ushaona niko na mimba na ushaona results.
jukumu hapa.
Kwa hivyo sikai kwa mama yangu tena.
Mimba, mimba, eh?
Sikai kwa mama yangu. Nakaa na baba mtoto.
Kutest mimba sio kutest baba ya mtoto.
Kweli alikuwa na watu wangapi?
Baba ya mtoto
Si anasema ni wewe.
kama nataka mtoto akizaliwa utatest hiyo DNA.
Kweli wewe ulikuwa na wangapi?
But before that, the mother is saying here, before azaliwe, nani atachukua jukumu all this?
Ni yeye na mimi sikai kwa mama
We have,
Eh,
yangu tena.
remember,
eh.
Sikai kwa mama yangu. That's a lie.
we have what we call the prenatal what? Clinic. Leave alone the antenatal. We have those, the postnatal clinic. We have them because they come before the child is born. Who will be taking responsibility? We have things like, okay, fine, when we need things like Iron him up, the what, and probably the proper feeding of the lady. This is what the mother is crying, saying that, okay, fine, who will be responsible?
Sema.
And when Matthew says that I have my own responsibility, his responsibility as Matthew, we are not for here.
Sema sahi.
We are here for responsibility of the mother and the child.
Daktari, nimekuja kufanya kesi mbele yako hapa.
No, no, no. That's my work.
Wewe jibu maswali. Wacha kushinda ukisema kesi gani.
In fact, what's happening?
Venye anakuuliza jibu.
Watch your mouth, woman.
Ai, we. Wewe.
Remember,
Wewe. Wewe, Pastor Fake, usinilete.
being an obs
Usinilete, nimekuambia tutajuana mimi na wewe.
Daktari, fanya hivi, nisaidie na kapen na karatasi.
Huyu ni mtoto wangu sasa ako na mimba.
Just a minute.
Usijaribu kunikumbusha wewe.
Nisaidie tu, alafu utaendelea na
Usijaribu.
Okay, fine.
Nilikuambia mimi ndio mwisho wa wote.
Nisaidie na karatasi na pen niandike kenye
We.
Catherine, Catherine, just a minute.
nataka kuandika, alafu utamalizia kuongelesha.
Being an obs-gyn, I'm a gynecologist and an obstetrician. Of course, the same thing, I'll be doing the work also with the pediatrician. And I'll ask the pediatrician after the child has been born, who is caring about this child? You'll say that, well, I may be going beyond my boundaries. But remember, I may be forced to do that, Pastor Matthew. Remember, first thing, we don't want to talk about this thing and we are very sorry. I'm a doctor, you are a pastor. Mother, are you listening to that? Unasikiza vizuri?
Pastor.
Pastor, wewe fanya hivi.
Usiniambie mambo ya pastor.
Pastor, jue that well, just a small thing will make you fall. A small thing will make a doctor fall.
Karibia watu.
So me and you, we are very fragile. Pastor is very fragile. Doctor is also very fragile. So pastor, you make a mistake, you fall. Doctor, you make a mistake, you fall. So kindly, pastor, watch your words. Keep this lady to be of high spirits. Because remember, you are a pastor. You should be the one who is counseling this lady. And of course, you should not leave this thing to go back to the church. Sorry for that. Thank you.
Thank you, Pastor. Sorry, I think I'm messing up. You are daktari. And I hope pia nyinyi wote kazi yenu ni kutibu watu.
Yeah.
Wewe anatibu watu wanaenda mbinguni, wewe na unatibu watu hapa.
Yes. Yeah.
Wow, we appreciate for that time. I think it was nice. We now know the real.
Thank you for doing your work.
Thank you.
And I want to make something very clear here to the ladies. The attitude I am sensing and
Ongea Kiswahili, sitaki hiyo makizungu za ujinga.
the vibrations I am getting.
Ongea Kiswahili. Ongea Kiswahili. Hapo unafikiria tuko shule.
Heshima.
You see this lady insulting me.
Nimesema ongea Kiswahili. Sitaki kitu moja inipite. Ongea Kiswahili. Hapa tu yuko Amerika.
Ngojee harusi yangu na Regina.
Ati nini? Kate, nilikuambia wacha nichape huyu mzee na ulikataa.
No, Mama Kate, Mama Kate, Mama Kate, Mama Kate, please.
Hapana. Sikia venye ananiongelesha vibaya na kuongelesha mbele yake.
Mama Kate, Mama Kate, Mama Kate, please.
Acha aende.
Mama Kate, please.
No, no, I'm releasing.
Na wewe ngojea.
Mama Kate, Mama Kate, just relax.
Ngojea break up moja kubwa sana mkono huyo Regina wako.
Yeah?
Eh.
Wangoje break up. Yeye na Regina.
Mama,
And I am going to release the photograph, that photograph that you know very well about.
And no release. Hata hakuna kitu unasema unanitisha na photographs.
Yeah?
Hakuna Kenya photographs inasema. Ukweli ni hii.
Daktari, sorry for these dramas.
Thank you so much. No, no problem. No problem.
Sorry, sorry.
We see them normally, especially this age and that age. Anyway, don't worry.
We highly apologize.
Yeah.
My people, thank you.
Sorry, sorry for that.
You are watching Pastor Show. I'm Stano. Let's meet in a bit. Mbona mnaleta drama hospitalini?